Alafu baby, toka nimekuja hapa napenda nibaki hapa hapa.
Sielewi nini nifanye, nguvu zimenishia.
Baby, au hujapenda?
Ah, hamna. Sawa tu.
Nimejichanganya.
Hivi ni kitu gani kilichofanya mpaka Zuu amebadilika sana? Au Zuu amepata mchumba mwingine? Ila sidhani. Acha nisubiri.
Kaka vipi, mbona leo unaonekana na mawazo?
Dadangu, nimejichanganya sana.
Jichanganya na nini?
Zuu kwa mara ya kwanza huwezi kuamini, ameamua hadi kunipiga kibao leo.
Ah, hapana kaka. Zuu mfahamu mimi huyu hawezi leo kukupiga.
Dada, sijawahi kukutania kitu. Tuachane tu na mambo hayo.
Basi sawa, mimi nikapike.
Okay, sawa.
Sasa mke wangu utakuja kuniua sasa. Mwanangu unanipiga kutwa mara tatu. Utafikiri dozi, naoga vibao kila wakati kuliko maji. Nilikwambia sikitu ni mwanamke nimezoeana naye tu. Hakuna chochote.
Ah, ni mwanamke ambaye umezoeana si ndio? Yaani mnasimama mnalembuliana, analembwana binti. Alafu wewe kuniambia kwamba eti ni mwanamke tu nimezoeana naye from nowhere nikuelewe mimi wewe.
Hamna kitu chochote mke wangu.
Hamna kitu chochote si ndio? Unanidanganya mimi wewe. Nitakufumua wewe. Ushasahau si ndio? Umesahau.
Utakuja kuniua.
Nitatoa ubongo huo nakwambia. Sitaki mimi utani.
Vipi? Mzigo uhakika? Sije kama magumashi mzee.
Kaka, mimi sina mbambamba, mali iko fiti kabisa. Ihakiki mwenyewe hii hapa.
Okay, sawa, mzigo nimeona. Sije kawa jao, unajua mwenyewe nategemea faida.
Nalitambua hilo bosi wangu, wala usio na hofu.
Okay, nipe muda kidogo.
Sawa bosi wangu, wala usijali. Mimi ngoja niingie mishemishe kidogo.
Barida.
Wow.
Nimejichanganya, nimejichanganya mimi. Aliuzo tena Yendo kafanya ni dange, yendo kafanya nilewe, yendo kafanya niachukie mapenzi, yendo kafanya ni dange, yendo kafanya nilewe, yendo kafanya nilewe. Alifanya chakula nisile, mawazo mwenzake nisilale, aliniwasha kapilipili, nikakona na mwili mwili, maumivu ya ndani ndani, kanichezesha.
Hapana, leo sikubali leo. Atanijua kama mimi ni nani. Mbavu mtoto anifanya kama sina akili. Atanijua. Namfuata sikubali.
Niambie bwana mdogo.
Kaka, leo tunakula nini?
Ah, leo itapendeza kidogo dagaa za chumvi. Ukikosa dagaa za chumvi mdogo wangu, nunua dagaa za mafuta.
Ah, kaka kila siku dagaa mimi sitaki bwana. Ah, Mimi sitaki kula dagaa sasa hivi, nimechoka kila siku hizo hizo.
unasema? Hivi bwana mdogo, wewe umeanza kunipangia sasa hizi humu ndani.
Sitaki, mimi sili leo dagaa bwana.
Unakula nini?
Nataka nyama.
Nataka nyama, utakula makofi. Shika hii hela. Nataka nunue dagaa wa chumvi, kanunue sabuni, kanunue na sabuni.
Oya Yuzoi.
Oya. Ah, bad man.
Vipi man?
Eh bwana.
Inakuwa mwingi au sio? Oya sister vipi?
Safi.
Mbona kama kuna shida gani?
Ah, bwana mdogo, mambo madogo tu tulikuwa tunaongea naye. Nenda kafanya hivyo sasa. Kaleta kwanza viti mtukae hapa.
Yeah.
Ha, wageni ndo nawafanyia hivyo.
Mdogo wako amebadilika sana mdogo wako hivi.
Jali ndugu yangu. Bwana mdogo bwana, mambo madogo tu. Mambo madogo. Sasa hapa bwana, hem tukakae kwa jirani hapa kwenye kimvuli. Uko adimu sana mwanangu, adimu sana, tuonane hata studio.
Ndugu yangu.
Na ile ngoma yako ile vipi haijatoka ile?
Ile bwana napanga kuachia wiki ijayo.
Maana nilikuta pale producer akawa anairekebisha, anasema ah, mwanangu cast voice kaua kinyama.
Sio mwanangu.
Niambie mwanangu.
Bwana fresh.
Adimu sana mwanangu, au kuna mchongo tupeanage michongo mwanangu.
Ishu ya michongo ndugu yangu.
Mimi nakaa tu hapa na dadangu mwenyewe ananisumbua, yani hatari sana. Watoto wa kike bwana kuishi nao kazi.
Unajua kuna kitu ambacho mimi nilichokikuta pale, yani nimeshindwa kujiuliza mara mbili mara tatu. Imekuwaje mpaka inakuwa vile mdogo wako kabisa mdogo wako?
Unampata jamaa mmoja hivi anaitwa Hamza.
Ya, hiyo namfahamu.
Yule jamaa niliyemtandikaga makofi pale bondeni akaniletea utani. Unamkumbuka yule jamaa kwao pazuri pazuri? Yule mtoto wa mzee Mshindi yule.
Napafahamu vizuri kabisa.
Kile kijamaa kimekuwa jeuri. Dada yangu sasa masikio juu juu tu. Naambiwa tu kama yupo na kile kijamaa. Sasa kile kijamaa kinanitafuta, tuendelee.
Halo ndugu yangu, kama mdogo wako ameamua kujichanganya na kijana kama yule, kijana muhuni kama yule.
Jamaa mwenyewe nasikia anauza tu vitu vya wizi vya magendo. Yule jamaa yule.
Ndugu yangu tuachane na hayo.
Ndio.
Ni mwenzako na kisa moja kikubwa sana.
Kisa?
Nilijichanganya mwanangu, sijui hata mademu haya bwana.
Mimi nakujua hivyo vitu vyako. Ehe.
Aise ndugu yangu bwana. Yaani sijui nianzie wapi kuelezea. Mimi mwenzako bwana niliingia mtandaoni Facebook.
Eh?
Nikakutana na bonge la piskali, si unajua mambo yangu bwana.
We.
Bwana nikawa nimemcheki yule manzi bwana.
Ehe.
Yule manzi bwana tukawa tumekubaliana fresh nini mpaka sasa hizi tunavyoongea hivi saizi. Yupo ghetto.
We.
Yupo ghetto.
Anapika na kupakua.
Anapika na kupakua, ila sasa
Ila nini sasa umeanza?
Nimejichanganya. Yaani unafahamu kujichanganya?
Kakufuma na demu mwingine.
Bora hata ingekuwa labda amenifuma na demu mwingine, lakini sio kwa mauzauza ambayo ananifanyia. Yaani demu sijui ni jini, sijui ni mchawi, sijui ni mtu wa design gani yani.
Na wewe utakuwa unatania.
Yaani mpaka najilaumu mwanangu.
Unatania.
Eti natania ndugu yangu. Yaani yule mwanamke kama sio jini, basi ni mtu mchawi, sijui mtu wa design gani, hata sielewi.
Anafanyaje kwanza?
Aise, mauzauza ambayo nayakuta, nakutana nayo kwa kweli. Naota ndoto mbaya, yani mtu yani amekufa, nimemzika, ile narudi nakuta amelala kitandani, kajiachia mwenyewe.
Awe unatania wewe. Yaani amekufa umemzika. Unakuta sura ile.
Ye mwenyewe yani kajilaza kabisa. Oh, pole na wewe umetoka shamba, anaanza kuniuliza maswali ya kizushi.
Lakini mwanangu, unajua ndoto sometimes sio za kuziamini.
Yaani
Uliota tu vibaya na wewe bwana.
ndugu yangu kumuota vibaya ni muote. Ni muote ndugu yangu.
Kwa hiyo ipo kule ghetto.
Ndugu yangu yani kama uamini mwanangu twende, ila sidhani kama hata ukija kama unaweza kumuona.
Ah wewe.
Hapendi sana watu. Yaani yeye ni mimi na yeye ndani. Hata hivyo penye nimetoroka tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia hata nikija mimi siwezi nikamuona kwa kuwa ni jini.
Huwezi kumuona.
Siwezi kumuona?
Huwezi kumuona.
Ah wewe jamaa utakuwa umejichanganya.
Huwezi kumuona kabisa. Walai nakwambia. Walai nakwambia huwezi kumuona.
Live hivi kabisa simuoni.
Wewe uamini. Wewe uamini.
Sasa wewe hapo unafikiria nini sasa ndugu yangu?
Ndugu yangu twende.
Twende nikashuhudie.
Twenzetu.
Huyu dogo bwana hivi viti. Asije akaja yule kijana yule anayekwapuaga yule. Nasikia juzi kati hapa kaiba redio ya Mzee Luchoro. Hivi yule tu kijana kama yule anaiba redio ya Mzee Luchoro. Redio yenyewe ile.
Sasa mzee Luchoro redio gani ambayo anayo mpaka anafikia hatua mtu anafika kumuibia? Ile redio ina hadhi gani labda?
Sasa hiki kiti hiki dukani 16,000 16,000. Unaona? 32,000 hapa.
Ndugu yangu peleka ndani.
Akipita navyo hapa yeye atauza hata 5,000, unamjua akili zake.
Peleka ndani ndugu yangu, peleka ndani.
Basi nisubiri hapa twende.
Okay, sawa.
Chap sasa kwa haraka.
Karibu sana man.
Asante bwana.
Ndo mageto, karibu sana.
Shemeji mwenyewe yuko wapi sasa?
Lakini yupo humu ndani.
Yupo ndani?
Yupo humu humu ndani.
We.
Niamini mimi sure nakwambia.
We. Ukiona masiara huyu. Au umeanza kuchanganyikiwa mwanangu?
Mimi. Leo mimi nachanganyikiwa ndugu yangu.
Yuko wapi sasa? Ngoja niende toilet. Maana anaongeaga masiara.
Nilikwambia nini kuhusu marafiki zako? Nilikwambia nini kuhusu marafiki zako? Nikataza marafiki zako ndani. Kwa nini hutaki kunielewa?
Naomba nisamehe basi.
Unanizoea?
We Kaspi. Ndugu yangu. Huwezi amini. Na mimi nimesikia.
Umesikia? Ndio hivyo mwanangu, mimi nakwambia muda wote, mimi nakwambia kabisa. Mimi mwenzako nipo kwenye matatizo, hutaki kunielewa. Hivi nimeshajichanganya tayari, kama hivi mpaka sio poa.
Subiri niweke hivi mlango kwa ajili ya kujiandaa na ndio. Asije pakachangamka.
Mwanangu mimi naogopa sasa hivi, asije akanikuta sasa hivi akaja akanitandika.
Wewe nenda kwa mganga manyo.
Nini? Mbona kama point hiyo? Sasa mwanangu niambie basi, nipe ushauri mwanangu, huyo mganga nampataje? Nampataje huyo mganga mwanangu?
Nenda kwa mzee mganga. Mungu anaoga vibao.
Nishafika. Naogopa hivi.
Bila shaka wewe ni mganga katika maeneo haya. Naomba nikwambie, yule kijana aliniita yeye mwenyewe.
Wewe jini Aisha, unanishangaza sana. Na kama yule kijana alikuita mwenyewe, kwa nini unampa shida kiasi kile? Sasa nataka nikwambie, nakupa siku 3 uwe umepotea katika maeneo haya, la sivyo nitakuweka kwenye chupa hii.
Nimejichanganya, nimejichanganya.